Zani kila mtu anajua kile kimleta hapa, eh? Hii ni genge mpya, genge ya mauaji, genge ya kutosha figo za watu. Sijui mnasikia?
Ndio mkuu.
Unajua umefuata nini hapa?
Ndio mkuu.
Ni kufanya nini?
Kuua.
Kuwa na kumwanga damu. Na wewe nataka figo za watoto wa kuzaliwa kuwa nazileta hapa. Na nyinyi wote msikie. Sijui umesikia kila mtu?
Ndio mkuu.
Sasa ni muda wa kumwita mkuu wetu. One one.
Yes.
Tosha nyimbo ya mpya kabla mkuu hajafika.
Ndio mkuu. Genge.
Hey.
Genge.
Hey.
Sisi tuko wanani?
Wauaji.
Sio wote. Tuko wanani?
Wauaji.
Tuko wanani?
Wauaji.
Haya, tuko wanani?
Wauaji.
Genge.
Yeah.
Genge.
Hey.
Sio wote pamoja. Tuko wanani?
Wauaji.
Yes.
Umesikia?
Ndio.
Kila mtu amesikia hapa. Sisi ni wauaji na tuende kwa wauaji. Sasa ni muda wa kumwita mkuu wetu aje hapa.
Ndio mkuu.
Sisi mnaelewa?
Ndio mkuu.
Karibu mkuu.
Genge. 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 Genge.
Genge.
Sisi ni wanani?
Wauaji.
Sisi ni wanani?
Wauaji.
Yeah. Kuua na kuzika Ndio kazi yetu.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Tunaua, tunachukua vinyamanyama, vitu vya ndani tunauza, pia tunazika.
Ndio mkuu.
Sisi ni wanani?
Wauaji.
Sisi ni wanani?
Wauaji.
Genge.
Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Genge.
Sasa nacho kusubiri katika nguvu zenu nyote nyinyi. Sitaki huruma, hata kama ni ndugu yako, hata kama mdogo wako, tukimhitaji tunaua.
Ndio mkuu.
Sitaki cha huruma eti mama yangu ama ni shangazi yangu. Nikisema tunamuua ule, lazima mtimize.
Ndio mkuu.
Genge.
Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Genge. Nikizani umesikia?
Ndio mkuu.
Umesikia? Ndio mkuu. Kila mtu ana nafasi yake. Mnaweza kuondoka.
Mdogo yangu hata haya kuweza kando kadogo hivi kipande.
Jamani, kingali kinapenda na mama yangu na baba yangu. Acha nibebe ya maji madogo.
Haya. Hata nikutane na wanaume mimi wakuniita na waiti hivyo hivyo.
Yaishe twende kama utapata sijui.
Happy, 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 happy. Eti kumbe alikuwa anaitwa Happy.
Jina nzuri.
Jina zuri eh? Ila Happy kaamua kujitoa ili atupe sisi umilioni wetu. Sisi matajiri. Niliwaambia mimi nitawafanya kuwa matajiri.
Ndio mkuu.
Hebu wewe sikiliza wewe. Sikiliza sasa nikwambie. Huyu Happy kaamua kujipana ili tupate mautajiri wetu. Sasa wewe sikiliza. Wewe ndio uko mtaani kwenu waambie vibaka tumefika. Nitakaye mkuta njiani nitamuua, ubaki nyumbani kwao. Sijui unanielewa? Kingi.
Ndio mkuu.
Huyu. Huyu.
Ndio.
Alafu Sport utoe viungo vyake. Wewe kwenye friji sana sana roho. Sababu ndio ina pesa nyingi sana. Roho uweke ndani kwenye friji. Wewe na huyu hapa huyu sijui nani wewe mnifuate kwa ajili ya usalama wangu.
Twendeni. Umesikia?
Ndio mkuu.
Fanya kazi yako. Genge!
Genge! Viungo kabisa. Naamini leo tutaifikisha vizuri. Njoni, njoni, njoni. Harakisha ndani.
Leta kipawa.
Nikizani nyinyi ndio watu naaminia hapa katika hii genge ya mauaji. Nasikia?
Ndio mkuu.
Nakutegemea wewe. Mimi naweza rizika pale penye sport. Namzika. Tunamua. Najua nakuamini sana. Na ndio maana nimekuleta hapa.
Ndio.
Nahitaji kurizika kwangu kumua sport.
Ndio.
Na wewe najua nakuamini tena sana, tena sana.
Ndio mkuu.
Najua maana nimewaleta hapa. Nitarizika kumua sport. Na mwisho wa siku tuje kumua boss. Na tukumua bosi kwa kiongozi na kupandisha cheo nyinyi wote hapa.
Ndio.
Ndio mkuu.
Na mshahara wenu naongeza mara tatu. Mnasikia?
Ndio mkuu.
Na kuanzia leo fuata nyendo zote za sport.
Ndio.
Chochote kile anafanya nijulishe.
Ndio mkuu.
Sijui unaelewa?
Ndio mkuu. Bila shaka nadhani mmesikia alichokiongea mkuu.
Nimesikia.
Na hii siri inabidi ibaki hapa hapa kati yetu. Na atakayetoboa siri hii basi tutakuwa tuko hatarini maisha yetu. Kwa hiyo tunaweza kuenda mambo yetu, kila mtu aende shughuli zake.
Sasa mimi sijawaita hapa sababu nimependa kuwaona. Kuna kitu ambacho kinaendelea hapa mimi sijakipenda. Roho imepotea kwenye friji sijaiona. Sasa nataka kati yenu nyinyi Mjichongee. La sivyo, mtanijua mimi ni nani.
Ah, samahani mkuu. Mimi unajua kazi yangu. Na kazi ya kuchunga roho ni ya ule pale. Labda utakuta ni ule fanya mambo.
Sport.
Ya. Tuwezi kusimwamini. Anachomoka chomoka sana bila ruhusa mkuu. Chunga.
Bila shaka mkuu, hata mimi nina mashaka juu yake.
Kabisa.
Inawezekana anaweza kuwa amechukua nyama hiyo akaichukua.
Wewe mtu
Najua kama wewe unaweza kufanya hivyo.
Umekuja majuzi majuzi, si ndio? Yaani si sauti.
Kalele tuliza mtu. Mkuu.
Sijawaambia kujibizana. Sijawaambia kujibizana. Nimewambia hiyo roho lazima ipatikane. Sasa kwanza nanikumbusha kitu. Anayekuwa na ufunguo wa friji na si huyu bana.
Samahani mkuu. Hata mimi pia na mashaka kwa sababu ya Spoti.
Spoti huyu.
Spoti mimi simuoni vizuri. Nami na mashaka naye huyu.
Unajua kwamba nakuzidi cheo. Ukiongeza sema neno sport katika mdomo wako na kuwa nasikia na kuzidi kila kitu. Usongeze katika kinywa chako. Unasikia?
Tulia, tulia.
Unaona? Unaona? Ndio nilikuwa nakwambia huyu mtu.
Sasa bila shaka ni yeye. Bila shaka ni yeye.
Tuambie tufanye nini mkuu?
Huyu mimi naye hapa. Mimi naye hapa. Mimi namfahamu vizuri. Sasa tutakachofanyia hata amini macho yake. Genge. Genge.
Genge.
Hakuna ya tufinyaga sisi. Sisi tunafinyaga kila mtu. Huyu tu ni kahaba. Chura. Namfanyia kitu kibaya. Mwenyewe hatakuwa amesahau.
Ndio mkuu.
Endeni shughuli zenu.
Ndio mkuu.
Tabidi atazoea. Na njoo mwanzo.